Nafahamu kabisa Harmonize kwa sasa hivi tayari ashajitoa WCB, sio?
Tunaelewa bwana.
Sasa tuanzie hapa. Harmonize ametoa nyimbo yake ya Uno na aliweza kupata fursa ya kushiriki kwenye tuzo za MTV, lakini hii hapo tuzo ameikosa. Tutaongelea mbele kuhusiana na hiyo tuzo kuikosa kwake, lakini kwa nataka kujua na kufahamu kutoka kwako kwamba unaona Harmonize ambaye alikuwa WCB na Harmonize ambaye yuko peke yake, yupi ni Harmonize ambaye watu au mashabiki walikuwa wanatamani kumuona?
Harmonize kwa mimi, kwa maono yangu mimi, Harmonize wa ambaye yupo peke yake kwa sasa hivi na management yake nyingine, nadhani kwa maono yangu mimi, nadhani watu wamempokea zaidi, kwa sababu ukiangalia kipindi kile anaingia WCB pale anasainiwa mwaka 2015 kama sikosei, alivyokuwa anatoa Aiyola, kwa sababu pale kulikuwa na timu tayari, kulikuwa na timu Diamond na timu Kiba. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa timu Kiba yani hawakuweza kumsapoti mwana, unajua hawakuweza kumsapoti kwa sababu jamaa alikuwa kashaenda upande wa pili, na kibiashara sio mbaya kwa upande wake, ni nzuri kwa kipindi kile, ila kwa sasa hivi ameona akae peke yake. Umeona kabisa fan base ya watu ni kubwa ambao wamemsapoti, na zile tuzo aliingia katika tuzo aliingia kabla hata hajatoka WCB. Nadhani alikuwa bahati kwake, kwa sababu wa Nigeria wanatupiga sana getu katika mambo ya kupiga kura kama unavyoelewa.
Lakini kuna watu wanasema kwamba labda amezikosa tuzo kwa sababu amejitoa kwenye record label ambayo ni kubwa sana hapa Tanzania.
Hapana, mbona kina Nandy wanachukua tuzo, wamechukua tuzo na wapo katika lebo yote kubwa. Issue nani tu, watu wenyewe walikuwa wanashindana nao ni watu ambao beast sana, kama Burna Boy alikuwepo naye katika ile pale tuzo jana, amepiga show katika uwanja wa Wembley Uingereza, uwanja mkubwa wa kimataifa Uingereza pale, kajaza alfajiri ya leo, kajaza watu kibao wanamshangilia yeye. Hata alikuwa naye Burna Boy fan base yake ni kubwa tayari, umeona. Na watu waliokuwa nao wale ni watu ambao washafika kitambo.
Yeah.
Yeye kuwa pale tu ni maendeleo to, yani ni maendeleo tosha, ila kukosa muziki sio tuzo, ila tuzo inakufanya ufike sehemu fulani, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao hawajapata tuzo lakini bado wanafanya vizuri na hawajakata tamaa, wanafanya muziki. Na kuna watu Ulaya huko kwa Marekani, Ulaya Marekani wanakataa tuzo, wengine kina Drake. Drake alipata tuzo ya Billboard akazikataa, akasema mimi tuzo sitaki kushiriki tena, kwa sababu aliona kama yani ile tuzo hakustahili yeye kupata au nani au Beyonce. Beyonce alipokuwa anachukua tuzo, kuna tuzo ilikuwa ya mwanamuziki bora wa kike na yeye alikuwa hajatoa albamu yoyote, aligewa tuzo, tukumbuke yeye alikataa, ikabidi agewe mwanamama fulani hivi.
Yeah.
Alibidi agewe ile tuzo kwa sababu alisema mimi sistahili, sijafanya chochote huu mwaka. Umeona, kwa hiyo ikabidi yule mtu ambaye alikuwa anamfuatia ndio ilibidi agewe, na alikuwa anastahili kwa sababu alikuwa ametoa wimbo, ametoa albamu yule mtu wa pili. Nadhani tuzo sio kigezo cha kumfanya msanii awe bora zaidi au aonekane sana.
Sallam SK aliweza kuposti moja kati ya clip ambayo imesambaa sana Instagram ikionyesha kwamba Rayvanny aliweza kupata tuzo kipindi cha nyuma, afu baada ya saa ya Harmonize kuweza kuikosa hii tuzo, Sallam SK aliposti video clip Instagram ambayo inaonyesha kwamba inauma sana kukosa tuzo, lakini ilienda na caption ambayo inasema kwamba unaweza ukafanya muziki, lakini kitu ambacho kinakufanya uendelee kuonekana mbele za watu ni kupata tuzo.
Hapana, tuzo sio kigezo cha kumfanya mtu apate, yani aonekane mwanamuziki bora, kwa sababu hata kibongobongo mtu ambaye alianzisha tuzo ambaye alikuwa anaitwa James Dandu, Paul James, kama ulishawahi kumsikia katika zile kili za nani, tuzo za Kili, alifariki, lakini yeye mwenyewe alikuja akageukwa na zile tuzo. Hatuongelei kuhusu kupata yeye tuzo, ila alikuja akaonekana yeye kama sio founder wa kile kitu, lakini yeye ndo alikuwa mwanzilishi wa zile tuzo, ila kutokana na masuala ya unyonyaji kibongobongo au watu na biashara zao, hata kama sio unyonyaji, ila ilikuwa ndo hivyo. Lakini Harmonize kukosa tuzo sio swala la kusema sijui oh ndo msanii hivi na hivi, hakuna, kwa sababu pale wasanii wenyewe kuna watu ambao hawajapata tuzo.
Safi. Harmonize ametoa ngoma ambayo ni Uno mpaka sasa hivi kwenye platform ya YouTube ina viewers 1,500,000. Je, hii hapa ni nyimbo ambayo ameweza kuitoa baada tu ya kutoka kwenye record label ya WCB. Tunamuona wapi sasa? Je, anaweza akaendelea kutoa hit song ambazo zitaendelea kufanya vizuri kama Uno ambayo tumeiona sasa hivi?
Harmonize mimi Nachofikiria kwamba Harmonize ataendelea kutoa ngoma kali na ngoma ambazo watu wataelewa, kwa sababu ukiangalia hata Harmonize amepromote wimbo wake mmoja, ukilinganisha kama unajua kama Jux ametoa album sasa hivi, unajua?
Yeah.
Lakini angalia promo ya wimbo mmoja wa Harmonize, afu angalia na promo ya Jux. Ni promo gani ambayo ni kubwa sana, ya albamu ya Jux au ni ya nyimbo wimbo wa nani wa Harmonize? Harmonize ameshikilia fan base kubwa sana, amepiga promo ya wimbo wake. Yani kama ni album, lakini Jux yani ni fan wa Jux pia, lakini nashangaa imekuwaje jamaa anashindwa kupromote albamu yake, na hicho kitu nadhani kitamkosi, kwa sababu kuna watu ambao wanamuelewa sana Uswahilini, watu wanashindwa albamu wanaipataje wengine, unajua. Lakini umeona Harmonize ameenda kufanya tamasha la wazi pale Mbagala za KM, aangalie watu gani ambao mimi watu wangu, unajua.
Yeah.
Na kweli watu wameitika pale, watu wameimba naye muda wote. Wimbo huu mmoja tu, yaani sasa hivi Harmonize tunamhesabia na wimbo mmoja.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Ana wimbo mmoja kwa sababu zile wimbo zake zote ambazo alikuwa kule WCB hawezi kuzitumia mpaka aweze kukamilisha masuala fulani ya wao payment zao wenyewe kwa wenyewe wanajua. Ila kwa sasa hivi sisi tunahesabu kwamba Harmonize ana wimbo mmoja na wimbo mmoja tu mwaka 2015 wimbo mmoja wa Aiyola ndio ulimpa maisha Harmonize.
Yeah.
Umeona, kwa sababu uliweza kumpa gari, ulimpa nyumba, ulimpa show nyingi, umeona, na kutokana na uwekezaji ulikuwa mkubwa. Lakini katika issue ya nani ya wimbo wa Uno, ni wimbo ambao utampa maisha mengi. Kama sasa hivi umeona ana show Shinyanga sijui wiki hii, umeona ana show Shinyanga, ana show sijui Oman, hata kama Oman ilitangaza ile ana show Shinyanga, nadhani wimbo wake mmoja unaweza kumrudishia pesa zake.
Yeah. Yeah, tutakuja. Yeah. Yeah, tuje kwenye hapo hapo kwenye show. Harmonize amejiondoa tu kwenye record label ya WCB na sasa hivi tumemuona, tunahisi kwamba siku ya Fiesta hapa Dar es Salaam ataperform kwenye Fiesta, ambapo kama unakumbuka kipindi cha nyuma walikuwa hawana maelewano mazuri, sio?
Ya, ndio nakumbuka.
Na siku ya tarehe 9 kuna Wasafi Festival, lakini tunamuona Harmonize yeye atakuwa na show yake Shinyanga ambayo na yenyewe itakuwa tarehe 9. Je, we kama shabiki ambaye umekuwa ukifuatilia kwa ukaribu zaidi, unahisi hizi tofauti ambazo zimekuwepo kati ya mtu fulani na mtu fulani zinaweza zikaufanya muziki wetu ukafika sehemu ambayo tunaitaka?
Mziki wetu yani kufika sehemu unayotaka sisi hauwezi kufika kama inavyotakiwa, ila utafika kwa yani watu wanavyotaka, kwamba unafika mdogo mdogo. Angalia kama Nigeria watu walisemaga Wizkid na Davido wana bifu, lakini wakaja wakapiga show pamoja na wakapiga hela nyingi. Kwa hiyo sisi hizi bifu zetu ndio zitatufanya tuchelewe kufika. Ndio maana hata tuzo tunakuwa tunakosa, kwa sababu watu ambao wanabidi wakusapoti wengine wanampigia kura yule mtu wa pembeni yako unaishindana naye, hata kama anatoka Kenya, anatoka Nigeria, anatoka wapi. Lakini tungekuwa wote wamoja, tungekuwa tunawapigia watu wetu wale wale kura, na tunaweza kurudi na kura na tuzo nyingi hapa Bongo. Lakini haya mabifu ndo wanafanya watu waweze kuna nini. Lakini kimbelembele bifu wenzetu biashara, kama alikuwa Drake na Meek Mill walikuwa na bifu, ile Meek Mill alivyotoka jela wakapiga show kubwa haijawahi kutokea Marekani pale New York, wakapiga hela za kutosha, tunajua. Lakini bongo bongo ndio hivyo, watu na bifu tu za mtaani, yani sio za kibiashara. Mimi siamini kama bifu zao zinaweza kuwaletea nani. Ni nguvu tu ya mtu msanii mwenyewe. Kama Diamond aiseme kwamba bifu lake litamfanya aendelee labda yani bifu lake ndio linamweka pale, hakuna. Yeye ni nguvu zake na jitihada zake ndio zinamfanya aendelee kuwepo pale na kuendelea kusaidia vijana wengine. Lakini bifu kibongo bongo mimi naona halijawahi kuleta matokeo katika pesa.
Labda tutegemee sasa kumuona siku moja Harmonize. Kwa sisi ambao ni wadau wa muziki, tuna view gani kumuona Harmonize akifanya ngoma na Diamond Platnumz, kumuona Harmonize akiperform jukwaa moja na Diamond Platnumz, kwa sababu inaonekana kwamba wao wanasema hakuna bifu, lakini ukiangalia hata nyimbo tu ambazo alifanya akiwa pale kwenye record label na alizungumza kwamba ameshalipa kiasi cha pesa, lakini hatuoni kama anaperform.
Si amesema nisikiza interview yake alifanya katika media moja.
Yeah.
Alisema kwamba amelipa kiasi nusu, ila bado hajamalizia, lakini akishalipa kila kitu anaweza kutumia kimiliki zake zote za kuhusiana na yeye, kuhusiana na Harmonize kama Harmonize, umeona?
Okay, fine. Basi tunampa muda gani sasa Harmonize, kwa sababu tayari ameshaachia Uno? Tunampa muda gani? Kwa sababu mimi nahisi labda kukosa kwake tuzo ni kutokana na hit song ambazo labda aliweza kufanya hapo nyuma, na sasa hivi ndo tunaanza kumhesabia sasa kwenye Uno na kuendelea. Labda kama ataendelea kufanya hit song kama Uno, tunaweza tukampa tuzo ngapi Harmonize kwa mwaka 2020?
Labda niseme kwamba mimi hapa mimi siamini katika tuzo au labda msanii akipata tuzo anaweza akawa yeye be proud kwamba angalia kuna mtu anaitwa Joti. Joti hajawahi kupata tuzo yoyote ya mchekeshaji bora, lakini ndo namba moja Tanzania na hakuna anayebisha.
Sawa.
Unajua hilo swala?
Yeah.
Yaani mimi siamini katika tuzo kwamba msanii ndo anaweza akawa best sana, ni kwamba bwana huyu ni msanii namba moja Tanzania au Afrika. Ile tuzo inakupa heshima kwamba ile tuzo inaweza na sasa hivi kuna mitandao ya kijamii kama nani YouTube.
Mm.
YouTube ndio inamfanya wasanii wa mbele labda Nio au kina, yani wasanii wakubwa wakubwa kina Nio, kina Chris Brown. Chris Brown amefanya wimbo na Davido sio kwa sababu Davido amepata tuzo nyingi, hapana.
Mm.
Kafanya wimbo na Davido kutokana ana uwezo wa kupiga show peke yake uwanja mzima na akajaza. Hiyo anaangalia cha kwanza katika management za mbele mbele, unajua.
Mm. Yeah.
Alafu cha pili wanaangalia kwamba huyu mtu amefanya show nchi ngapi, labda amefanya show katika nchi gani, sio klabu, sio show za klabu, show.
Mm.
Lakini kibongobongo hakuna mtu ambaye, ndio maana hata kuta Diamond akitaka kufanya wimbo na Chris Brown inashindikana kwa sababu hajawahi kufanya show yake yeye kama yeye uwanjani na akajaza.
Mm. Mm.
Angalia kina Burna Boy. Burna Boy anapiga show uwanjani mpaka Rihanna mwenyewe anajirekodi, anaimba wimbo wa Burna Boy.
Mm.
Unajua hata kwa hiyo lazima hizi fan base au YouTube, mtu akiangalia YouTube channel ya watu kuna subscribe kadhaa, kuna hivi na hivi, huyu mtu ana hiki na hiki.
Yeah.
Na maana Diamond anajaribu kufanya vitu vingi ili hata kama akitaka kufanya wimbo na mtu asiweze kuhojiwa sana, bwana wewe una nini, wewe the management, kwa sababu issue ni management ndio inauliza bwana wewe umechukua labda mfano tuzo kadhaa. Tuzo nayo ipo katika hivyo vitu, lakini sio kwamba tuzo ndio kila kitu. Nimetoa mfano mzuri kwa Wizkid na Davido, nani Chris Brown na Davido kufanya wimbo, lakini Harmonize kama Harmonize ana uwezo wa kufanya vitu vingi sana, kwa sababu watu wote wanamwangalia yeye. Yaani kwamba angebuma zaidi angetoa wimbo mbovu, unajua, angetoa wimbo mbovu na ungekuwa una promo watu wasingemuelewa.
Mm. Yeah.
Lakini mimi nitolee mfano mdogo kwa Darasa. Darasa watu walikuwa wanamsubiri sana, unajua,
Mm. Yeah.
alivyokuwa amerudi akawa ametoa wimbo watu ambao yani hakuna mtu ambaye anamshinda Darasa kwa sasa. Mimi sidhani kama kuna mtu anamshinda Darasa kwa ngoma zake zile, ila Darasa anashindana na ngoma zake mwenyewe.
Of course.
Sasa ndio maana anajaribu kutoa ngoma nyingi ile, lakini angetoa ile ngoma ambayo amefanya na Jux sasa hivi ingekuwa ya kwanza.
Mm.
Alivyotoka tukatoa ile, mimi nadhani Darasa angekuwa ameendelea kubaki pale juu juu pale pale, unajua lakini yeye mwenyewe ametoa wimbo wa kwanza watu hawajauelewa, wimbo wa pili akaja akatoa wimbo watu wakaona Darasa sasa wa kawaida yani.
Mm. Okay. Yeah. Mm.
Unajua wakati watu walikuwa wanamsubiri kitambo, unajua mwenyewe.